Mwaka 1937. Na baadaye tulipoanza kuziimba sisi hapa Tanzania, maana tulikuwa hatuna nyimbo zingine hizi, kwa hiyo zikaanza kutumika hapa miaka hiyo ya 60 na kidogo hapa katika makanisa yetu, na hasa wakati lugha ya Kiswahili ilipokomaa sana. Hapa zamani, najua kanisa la FPCT limeanzia hapa sehemu za Unyamwezini hapa na Wasukumani. Kulikuwa na nyimbo hizi za kitabu za Kisukuma kabisa. Lakini kanisa letu lilipoendelea huko na kule Tanga, Arusha, Moshi, Wasukuma hawezi lugha hiyo haiwezi kuimbwa huko. Kwa hiyo ilibidi tafuta nyimbo za Kiswahili zitakazowaunganisha Watanzania. Kwa hiyo ikatungwa, zikatafuta nyimbo ambazo tayari zilikuwa zimeandikwa kule Kongo na tukaanza kuzitumia na kuziimba katika miaka ya 60, 70. Lakini baadaye kukatokea hitaji la kuziweka vizuri, maana zile za kwanza zilipoandikwa zilikuwa zinatumia lugha ya Kiswahili cha Kongo, na kwa hiyo kukawa na mapungufu kidogo. Sasa wakati huo tulikuwa na UMPT PCT, wazee wakapanga kamati fulani ambayo ilipitia hizo nyimbo na kuzisafisha na kuziweka vizuri katika lugha ya Afrika Mashariki, Kiswahili cha lugha cha Afrika Mashariki. Na kwa sababu hiyo zikarekebishwa miaka ya 70, na hapo ndipo mambo mengi yakawekwa vizuri. Lakini wakati waliporekebisha waliongeza nyimbo zingine ambazo zinatoka makanisa mengine. Kwa mfano nyimbo standard, kitabu cha Anglican Church, waliongeza nyimbo namba 29 ambayo ni tunafahamu wote Bwana ni sehemu yangu, 324, 325, 326, 327, 328, 329. Lakini pia wakaongeza nyimbo za sifa ambayo ni kitabu cha AIC. Wakaongeza namba 9, namba 12, 37, 41, 104, 242, 264, 266, 272, 279, 300, 301, 302, 330, 331, 332, 333, 334 zikachukuliwa kutoka nyimbo za wokovu, nyimbo standard, kitabu cha AIC. Lakini pia wakachukua nyimbo zingine kutoka nyimbo za Kikristo ambazo ni kitabu cha Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Walichukua kama nyimbo 4 tu, 77, 239, 243, 317. Lakini pia wakachukua nyimbo kutoka nyimbo za Injili, kitabu cha Pentecost Assemblies of East Africa PAG, ambapo walikuwa na kwa hiyo wakaingiza wimbo namba 304, namba 323, 333, na pia Tenzi za Rohoni ambacho ni kitabu cha nyimbo za kanisa la Mennonite, wakachukua namba ya 182, 287. Hizi zote zikaongezwa katika kitabu hiki cha nyimbo za wokovu, ambao nyimbo nyingi sana zimetungwa, zimepatikana kutoka Sweden. Nyingi sana ambazo waimbaji wengi wa Kiswedish, mahali ambapo kazi yetu, kanisa letu limetokea, zimetungwa na waimbaji wengi ambao Roho Mtakatifu aliwajaza. Kwa hiyo nyingi zikatafsiriwa huko Kongo, lakini baadaye zikawekwa vizuri kwa Kiswahili chetu. Lakini si hivyo tu, nyimbo zingine zikaingizwa zingine wa Kongo watu fulani wa Mungu wa Kongo walitunga nyimbo zingine pia ambazo zikaingia. Kwa mfano kuna nyimbo moja nasema, ninatamani kwenda mbingu nchi yangu niliyopewa na Mungu kwa imani. Wimbo huo uliandikwa na Mkongo au utungwa na Mkongo mmoja. Nyimbo kadhaa wachungaji wetu kutoka Kongo walizitunga na wakaziongeza katika zile nyimbo pia za kutoka Sweden zingine. Lakini pia wakaongeza nyimbo ambazo Watanzania walitunga kama wimbo namba 1 ambao umetungwa hapa Kahama. Mchungaji Filipo Maige, wengine wanamfahamu, mmoja wa wazee waanzilishi wa kanisa letu, ya akaingiza pia wakaingizwa wimbo huo namba 1. Kwa hiyo kwa njia hiyo tukapata kitabu hiki cha nyimbo za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyimbo hizi zimekuwa baraka kubwa sana, tunapoziimba tunasikia baraka kubwa. Na ndio maana mimi niliamua kuzienzi na kuziimba mara kwa mara ili kurithisha vizazi vyetu vinavyo tunarithishana hivyo, tusije tukapoteza utambulisho wetu. Moja ya utambulisho wa FPCT ni nyimbo za wokovu. Amina. Pambio zitaimbwa na kila dhehebu. Pambio utaikuta kule naimba pale na nyingine naimba pale naimba pale naimba pale, lakini nyimbo za wokovu ili kujua hii ni FPCT basi utakuta nyimbo za wokovu.
Mzee wetu Mzee Absalom Martin ambaye alikuwa kiongozi wetu pia huko nyuma, mchungaji wa Tabora zamani ambaye sasa amestaafu, kila mara aliita kwamba hii ni mboga. Biblia ni ugali, nyimbo za wokovu ni mboga. Huwezi kula mboga peke yake, lazima na ugali pia. Na huwezi kuwa na ugali bila mboga. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kuwa na nyimbo za wokovu ili tuziimbe, na zinakuwa baraka kubwa sana kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama alivyosema mchungaji alipotuweka msingi wa usiku huu wa nyimbo za wokovu, uimbaji, nyimbo ni neno la Mungu. Biblia inafundisha mahali pengi ikituhimiza kumwimbia Bwana.